Cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 39. Nitalisoma katika jina la Yesu. Na Sadoki kuhani akatoa ile pete ya mafuta katika hema, akamtia Sulemani mafuta, nao wakapiga panda, na watu wote wakasema, Mfalme Sulemani na aishi. Kwanza Wafalme sura ya kwanza mstari wa 39. Tutaenda kuangalia kwanza hiyo hiyo Wafalme sura ya 19 mstari wa 16. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani neno mpakwa mafuta kwa ni neno la yaani Masihi ni neno la Kiebrania. Maana yake ni mpakwa mafuta ambaye ni Yesu Kristo. Sio kwamba alitumwa ulimwenguni awaokoe wenye dhambi bila kupakwa mafuta. Amepakwa mafuta ili atuokoe sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linasema tukisoma hiyo wa kwanza Wafalme, kuna umuhimu wa kupakwa mafuta. Kwanza Wafalme 19:16. Neno linasema ya kwamba Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno kupakwa mafuta ni mtu ambaye au tuseme kama mchungaji hawezi kuwa tu mchungaji bila kupakwa mafuta, awe amepakwa mafuta na kiongozi wake. Bwana Yesu asifiwe, na kuhani. Haleluya. Sasa Yesu Kristo yeye alipakwa mafuta. Asingepakwa tusingeweza kumuelewa. Kwa kuwa amepakwa mafuta tumemuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani neno ambalo ni neno la kifumbo fulani, lakini mpaka leo hilo neno bado tunatii kwamba kila mtumishi au kila unayemwona aliyeendelea katika huduma, awe nabii awe mtume, lazima ameshapakwa mafuta. Haleluya. Kwa sababu ni kitu ambacho kilikwemo tangia. Bwana Yesu atusaidie. Tutaendelea katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 2 hadi wa 6. Mathayo 11 2 hadi 6. Nawe Yohana aliposikia huko gerezani matendo ya Yesu, matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yohana Mbatizaji alipokuwa gerezani aliwatuma wanafunzi wake, yaani Yesu alipokuwa anatenda miujiza mbalimbali kwa kuponya wagonjwa, yaani wasioona wanapata kuona, viwete wanatembea. Yohana alisikia habari alipokuwa gerezani, akawatuma wanafunzi wake kwamba nendeni mkamuulize kwamba wewe ndiwe Kristo au kuna mwingine tunaendelea kumsubiri. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu ni mpakwa mafuta. Haleluya. Akawatuma wanafunzi wake kwamba nendeni mkamuulize kwamba ni yeye ambaye tunamsubiri au kuna mwingine atakuja nyuma yake. Tutaenda kuangalia kitabu cha Isaya 35 mstari wa 5 hadi wa 6. Isaya 35 mstari wa 5 hadi wa 6.
Ndipo macho ya vipofu yakafumbuliwa na masikio ya viziwi yakazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema akarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu ukaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni matendo ambayo ni matendo ya kutisha. Kwa akili ya binadamu ni vitu ambavyo haviwezekani. Ndio maana Yohana aliposikia habari za Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi kwamba nendeni mkamuulize, ni yeye au kuna mwingine tunamsubiri? Kwa sababu alisikia kwamba viwete wanatembea, vilema wanatembea. Yaani Yohana alipokuwa anasikia hizo habari, kwa sababu alikuwa anaisikia, lakini alikuwa anataka kuthibitisha kwamba nendeni mkamuulize, ni yeye anayefanya miujiza kama hayo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa sababu alisikia habari kwamba vipofu ambao hawaoni sasa hivi wamepata kuona, na ambao hawatembei sasa hivi wanatembea, na ambao hawaongei sasa hivi wanaongea. Kwa hiyo Yohana akashangazwa na miujiza ambayo Yesu Kristo anazitenda, lakini yeye bado hajajua kwamba ni Kristo au bado Yohana ana swali. Ndio maana aliwatuma wanafunzi wake kwamba nendeni mkamuulize kwamba ni yeye au kuna mwingine ambaye tunamsubiri. Tutaenda kuangalia Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Sasa Yesu alipokuwa anafanya muujiza kama hayo, alipokuwa anaponya wagonjwa, vipofu wamepata kuona, viwete wanatembea, ambao hawaongei sasa hivi wanaongea. Sasa alipoenda aliendelea kufanya miujiza, lakini tukienda kuangalia katika kitabu cha Isaya sura hii ya kwanza, anafundisha kwamba, yaani anadhihirisha ukuu wake na uweza wake kwamba ni kweli ni mambo ambayo yanawezekana. Bwana Yesu atusaidie. Akasema Roho, mstari wa kwanza, Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipokuwa anafundisha aliwaambia kwamba, anasema Roho wa Bwana Mungu i juu yangu. Na inavyoonekana hata Yohana anajua kwamba bado hajapewa jibu kwamba ni nini, lakini kadri neno linavyoendelea Yohana ameendelea akazidi kuelewa kwamba anavyofundisha, kwa sababu alizidi kufundisha, kwa sababu walipokuwa viwete walipokuwa wanatembea ambao hawajapata kuona wanaona, lakini sasa akaendelea kufundisha kwamba Roho wa Bwana Mungu i juu yangu. Haleluya. Akasema Roho wa Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu amepakwa mafuta na Masihi wa Bwana. Akasema Roho wa Bwana Mungu i juu yangu ili watu wapate kumwelewa zaidi. Haleluya. Kwa sababu angekuja asingekuja kwa njia ya mwili tusingemwelewa. Alikuja kwa njia ya mwili, yaani kimwili, ili na sisi tuweze kuelewa, kwa sababu tungemwogopa zaidi ya zaidi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kuzaliwa kwake kulikuwa aibu. Kaenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Bwana Yesu atusaidie. Hivi nani anakubali kwenda kujifungua kwenye hori la ng'ombe? Ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini alizaliwa kwa aibu na kufa, aliteswa kwa aibu, kwa sababu walipokuwa wanamsulubisha msalabani alikuwa hana nguo, kwa sababu kuzaliwa kwake kulikuwa aibu. Bwana Yesu atusaidie. Kwenye hori la ng'ombe, yaani sehemu ambayo ng'ombe wanakulia majani kwenye manyasi, eti anaenda kwa nani, Masihi wa Bwana anaenda kuzaliwa pale. Yaani ni neno ambalo ni fumbo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu angekuja asingezaliwa kimwili tusingemwelewa, tungemwogopa zaidi. Lakini Mungu Baba alidhihirisha uwezo wake na nguvu zake, yani kwa jinsi ili sisi tuweze kupata kuelewa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu alizaliwa kama mwanadamu, lakini ni mtu Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu kupata kwa mimba kwa Mariamu ilikuwa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kufundisha kwamba Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, hana mashaka, kwa sababu Roho ya baba yake i juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tunajua mtoto wa nyoka ni mtoto wa nyoka. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata siku moja usifikirie kwamba punda anaweza akazaa ng'ombe. Ni kitu ambacho hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni vitu kama hivyo kwamba hata tuna mtoto wa nabii atakuwa mtoto wa nabii, wa mtume atakuwa mtoto wa mtume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mtoto wa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema Roho wa Bwana Mungu i juu yangu alipokuwa anafundisha, na kweli i juu yake, kwa sababu alitenda mambo maajabu mazito ambayo kwa akili ya kibinadamu ni mambo ambayo hayawezekani, lakini yamewezekana kwa sababu yeye ni alizaliwa kwa agano, ni Masihi wa Bwana, amepakwa mafuta, ni mtu aliyepata kibali tangia tumboni wa mama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaendelea kwamba amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Mungu Baba alimtia mwanaye mafuta, alimpaka mafuta, ndio maana tunamuita Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Alipompaka mafuta ndio akaja na nguvu na mamlaka na enzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno likaendelea kwamba amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofunguliwa habari ya kufunguliwa kwao, yaani waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Waliovunjika mioyo kuwaganga mioyo, waliokata tamaa kuwafariji na waweze kuendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ni maneno ambayo ameyasema kwa sababu aliamini, amepakwa mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kweli, ndio maana mpaka leo tunafarijiana, tunatiana moyo kwa sababu ni agano iliyokuwepo tangia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni safari ya kutiana mioyo, ni safari ya kila mtu kumtia mwenzake moyo, sio safari ya manyanyaso.
Haleluya! Yamekwisha. Tujue ya kwamba yote yamekwisha msalabani, hakuna kitu ambacho kimebaki. Maana yeye alisema ya kwamba Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, akasema Roho wa Baba yangu i juu yangu, amenipaka mafuta ili niwahubirie wanyenyekevu, waliovunjika mioyo ni wagange, nao kuwafungua waliofungwa, kuwafunguliwa, yaani kuwafungulia ambao wamefungwa katika vifungo, yeye anaenda kuwafungulia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema yote yamekwisha. Haleluya! Ni neema, tunatembea katika neema. Maana kuna ushuhuda mmoja nilisikia, kuna sehemu mtumishi alishuhudia kwamba yeye aliokoka kwa taabu, na kipindi hicho wakisikia wokovu, kwa kweli kiungo kimoja kitaondoka katika mwili wako katika hicho kijiji. Anasema natoa kipande cha Biblia, yaani kikaratasi hichi, anaenda kusoma chooni, kwa sababu ukiwa unatembea na Biblia njiani lazima utapigwa na lazima utaondoa kiungo kimoja. Lakini kipindi hicho yeye anatoa kikaratasi hichi, anaingia naye chooni, bafuni, anasoma neno la Bwana, kwa sababu huwezi ukapita na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo Bwana Yesu atusaidie. Leo ni neema, tunatembea katika neema. Unaogopa kutembea na Biblia, unaweka kwenye pochi ili wasijue kwamba umeokoka. Una wasiwasi gani kwamba kesho utaenda kutenda dhambi? Kwani ulipookoka hujaamua? Ulifuata mtu, ukimfuata mtu itakuwa hivyo. Lakini sasa hivi tuko huru. Aliposulubiwa msalabani tuko huru. Unaweza ukatembea na Biblia kutoka mkoani hadi huko, hakuna mtu anayekuuliza, lakini watasema kwa sababu neno la Bwana linasema ya kwamba neno la msalaba kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya Mungu, lakini kwa wale wapote, wale ambao hawaamini ni upuuzi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Lazima kusema utasemwa, lakini songa mbele. Sasa hivi tunatembea katika neema, kwa sababu amesema Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, niwahubirie maskini, kwamba sasa hivi ambao ni maskini watakuwa matajiri, ambao wamefungwa sasa hivi watafunguliwa, ambao hawatembei viwete sasa hivi watatembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaenda kuangalia kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Mathayo 4:23. 4:23. Akasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, akamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ngambo ya Yordan. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokuwa anafundisha, alipokuwa anafundisha, alipokuwa anazunguka katika mji wa Galilaya, alipokuwa anafundisha katika sinagogi yao, alipokuwa anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, na alipokuwa anawaponya wagonjwa, na alipokuwa anatenda muujiza, na alipokuwa anawasaidia walioshikwa na maradhi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anatembea Galilaya, kuna watu ambao wamemfuata na waliopenda habari hiyo ya wokovu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa sasa hivi hata ukienda tu mfano hapo Magengeni, piga injili, ni wengi wanaopita, lakini utapata wawili. Ndio maana neno la Bwana linasema ya kwamba mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Bwana Yesu atusaidie. Mavuno ni mengi, watu ni wengi, aliowaumba ni wengi, lakini wanaomtumikia kwa roho na kweli ni wachache. Na sasa wewe Sababu hajasema wavunaji ni wengi, akasema mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache shambani mwangu. Bwana Yesu atusaidie. Ujitahidi na wewe uwe mmojawapo. Haleluya. Tunaenda kuangalia Mathayo 11 mstari wa 4 hadi wa 5. 11 mstari wa 4 hadi wa 5. Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia na wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana alipokuwa amewatuma wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 2 hadi ule wa 6, alipokuwa amewatuma wanafunzi wake, Yohana alikuwa bado hajapata jibu, bado anasubiri jibu. Na Yesu akaendelea kufundisha kwamba katika kitabu cha Isaya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, bado hajamrudishia Yohana jibu. Lakini katika Mathayo 11 mstari wa 4 aliwaambia wanafunzi wake kwamba nendeni mkamwambie Yohana Mbatizaji, kwa sababu alikuwa aliuliza kwamba hivi matendo ambayo tunayasikia ni Yesu Kristo, ni huyo au kuna mwingine ambaye tunamgojea? Bwana Yesu atusaidie. Sasa hivi Yohana anapewa jibu kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba nendeni mkamwambie Yohana. Akawajibu wanafunzi, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Haya ambayo mnayaona na haya mnayoyasikia, nendeni mkamwambie Yohana Mbatizaji. Vipofu wanapata kuona na viwete wanatembea. Haleluya. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari ya Yohana, mliotoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mliotoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika mliotoka na kuona nabii. Na nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakaye itengeneza njia yako mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Yohana ndio akapata majibu kwamba ni Yesu Kristo ambaye anafanya muujiza, ambaye anafanya mambo makuu kama haya, ambaye anawaponya wagonjwa, ambaye yani mtu ambaye anawafungua watu waliofungwa na kuwaganga mioyo waliovunjika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akawaambia nendeni mkamwambie Yohana Mbatizaji kwamba ni mimi, ni mimi mwenyewe ninaye ambaye natenda mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Tunaenda kuangalia Mathayo 12 mstari wa 28. 12:28. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Na akaendelea kufundisha, akaendelea kuambia wanafunzi wake, akawaambia, mimi nikitoa pepo kwa jina la Mungu, nikitoa pepo kwa jina la yani, nikitoa pepo kwa jina la Mungu, nikitoa pepo kwa jina la Roho wa Mungu wangu, nikitoa pepo kwa jina la Baba yangu ambaye ni Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Yesu Kristo akaendelea kuwafundisha kwamba nikifanya kitu kama hicho, nikitenda muujiza kama hii, yaani nikitoa pepo, ujue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Yaani alienda hatua hadi hatua akawaambia, nikifanya kitu kama hicho, mjue ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia Luka 17 mstari wa 20 hadi 21. 17 20 hadi 21. Sura ya 17 mstari wa 20 hadi 21.
Asifiwe. Haleluya. Alipokuwa amewaambia wanafunzi wake, alipokuwa anafundisha makutano, aliwaambia, nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, nikitoa pepo kwa jina la Mungu, nikitoa pepo kwa jina la Baba yangu. Haleluya. Kwa sababu tunajua punda hawezi kuzaa ng'ombe. Haleluya. Yaani akitenda mambo mazito, nikifanya muujiza kama huu, mjue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Alipokuwa anafundisha makutano, haleluya, alikuwa hafundishi watu wawili au wanne, hapana. Ni mkutano wa watu walioketi, walikuwa wanasubiri mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mafarisayo wakamuuliza kwamba ufalme wa Mungu unakuja lini? Mpaka leo wapo mtu anasema tangia nimeokoka nasikia tu Yesu anakuja anakuja, mbona haji? Bwana Yesu atusaidie. Walikuwepo hadi leo, lakini walikuwepo tangia kipindi kile. Wakamuuliza Yesu kwamba ufalme wa Mungu unakuja lini? Kwa sababu umesema ya kwamba nikitoa pepo umjue kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Wakamuuliza baadaye, ufalme wa Mungu unakuja lini? Bwana Yesu atusaidie. Ndio wapo mpaka leo. Utamwambia mtu nimeokoka, anakuambiaje? Unasema umeokoka, tangia uokoke umepata kitu gani? Bwana Yesu atusaidie. Sio kwamba maswali yalikuwepo kwa kipindi hiki, hapana, yalikuwepo tangia. Bwana Yesu asifiwe. Maswali yalikuwepo tangia. Hata Yesu alipokuwa anatenda muujiza, alipokuwa anawaponya wagonjwa, alipokuwa anafufua wafu, waliuliza. Na aliposema kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, wakasema ufalme wa Mungu unakuja lini? Maana unasema umekaribia, unakuja lini huo ufalme? Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Lakini kwa kuwa ni Masihi wa Bwana aliyepakwa mafuta, aliyenena lazima yatatimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiokoka, ukiambia tangia ulipookoka umepata nini katika wokovu, uwe una kitu cha kusema, kwa sababu Daudi alisema tangu nilipokuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi muona mwenye haki akiachwa na Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Mungu hatamwacha mtu wake. Bwana Yesu atusaidie. Endapo itafika wakati ukata tamaa, utasema Bwana kaniacha. Hapana, Mungu Bwana hawezi akamwacha mtu, labda wewe umwache. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Yeye hana geugeu, yeye hana wasiwasi. Mwenye pressure ni wewe. Mungu wetu yani ni mtu aliyetulia, hawezi akamwacha mtu. Bwana Yesu atusaidie. Wewe usimwache, hata kama umesongwa na majaribu ya aina gani, wewe sema ya kwamba bado utabaki kuwa Mungu. Kama Ayubu aliposema ya kwamba utabaki kuwa Mungu, endapo hata mke wake alimwambia mkufuru Mungu, ni Mungu aina gani? Lakini Ayubu alisema ya kwamba utabaki kuwa Mungu. Haleluya. Na katika shida uliyokuwa nayo, katika magumu unayoyapitia, katika matatizo unayoyapitia, endapo jamaa na marafiki watakwambia kwamba ndugu, mbona unazidi kufifia? Ni Mungu gani huyo? Simwache. Nenda kwa mganga fulani, mwambie hivi, ndugu, Mungu wangu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Hata ukilazwa hospitalini unaenda kata roho, sema Mungu wangu utabaki kuwa Mungu. Haleluya. Maana tunautazamia mji ujao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayedumu. Sisi ni wapitaji, tunasafiri. Lakini sasa tunaposafiri, piga mahesabu katika safari yako. Usije kubabaishwa na vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu atusaidie. Hivi kwa mfano umeanza safari, kwamba tuseme sasa hivi kwa mfano unapokuja sasa hivi kanisani, ulishapanga tangia jana. Lakini sasa ukitoka nyumbani, mara unatembea njiani unakuta watu wamesimama na wewe unashangaa. Alafu unaendelea tena, ukikuta majani unaangalia, unaendelea tena. Yaani bado unawahi kwenda kanisani. Bwana Yesu atusaidie. Na unajua unaenda kanisani bado unashangaa tu. Yaani ndugu, acha kubabaika, songa mbele, usiyatazame haya magonjwa, manyanyaso, kuonewa. Haya ni nyimbo za kawaida. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Tunajua hizi ni nyimbo za kawaida, kuumwa, hizi ni nyimbo za kawaida, lakini tunatazamia ufalme ujao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakaoingia ni wenye nguvu, sio ambao ni wanyonge. Bwana Yesu atusaidie. Ni wenye nguvu watakaoteka ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Makao yameandaliwa na taji tutavikwa wote. Haleluya. Songa mbele, usiangalie haya. Wewe pita tu na
Bwana Yesu